Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, unasemaje mzee?
Naam? Kamdomo kanamponza mtu. Kamdomo kanamponza mtu. Sisi Chadema tu. Makamu mwenyekiti wa Freeman Aikaeli Mbowe Tundu Lissu, kamdomo kanamponza pamoja na wapambe wake.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye sio msemaji wa chama kwa mujibu wa katiba ya chama cha Msoma Maendeleo Chadema. Msemaji wa chama mkuu ni Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama. Sasa unapotoka kwenda kuchukua jukumu ambalo si lako, kwenda kuzungumza, na tunashangaa kusema huyu ni mwanasheria wakati anajua utaratibu na yeye ni miongoni mwa watu ambao walipewa jukumu la kuitengeneza hiyo katiba ambayo leo anaikiuka na kwenda kuzungumza mambo ya hovyo mtaani.
Kwa maana hiyo unasema hastahili au hafai kuwa mwenyekiti?
Hafai kuwa mwenyekiti. Hawezi kuwa mwenyekiti. Mwenyekiti, tunataka mwenyekiti mstamilifu, mwenyekiti ambaye anajua majukumu yake, mwenyekiti ambaye anaweza kabalansi makundi yote kwa kufanya kazi za chama. Lakini pia mkichukulia hivyo hivyo, huyu Tundu Lissu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa hiyo na chama chetu kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa katiba ya chama chetu hii 2029 hii 2019 2019 toleo 2019, mwenyekiti hawezi kuamua yeye peke yake. Mwenyekiti anaamua kwa kupitia vikao, ndio tunapanga programu mbalimbali. Kwa kila jambo ambalo tunalifanya kwenye chama chetu, ukiangalia mpaka kwenye kamati tendaji, mimi ni katibu wa jimbo, lakini siwezi kufanya majukumu ya chama au mwenyekiti wangu akafanya majukumu ya chama pasi na kuwashirikisha wajumbe halali wa chama chetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu ametoka nje ya utaratibu na kuzungumza masuala nje ya utaratibu wakati katiba inamkataza. Lakini pia anaposingizia yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wa viongozi ndani ya hiyo hilo. Kwa hiyo ningemuelewa, ningesema tujisahihishe.
Sawa sawa. Unaingia ndani kuchinja?
Naingia ndani kuchinja. Hiyo haina ubishi.
Basi kila la heri.
Asante sana.